Kichogo hiki kinaitwa kichogo, kimekwenda ndani wakati unaondoka mishale.
Masuala ya Arsenal, masuala ya
Kabisa.
Stefano alianza kona fupi, Bernard Morrison akata cross
Sema sasa kamera.
Sema goli la kikatili.
ndondo isinzia ile,
Gola katili sana.
akaiondosha, akakutana na semi volley, cutting yake, mshale umeingia, risasi imepita, hakuna nafasi kwa mdaka risasi hapa. Ruben Lianga aliweka mpira ndani kule, Sop Abdul akaikata ndani kule, akaivuta katika nafasi nzuri kabisa.
So Dianga mbona?
Sio Amo.
Aliko Ndoye mlinzi wa kati
Sio Amo mbona?
Sasa Amo kaenda kushangilia yeye mbona?
Huyo hapo, huyo hapo, huyo jamaa mwenye rasta.
Sio Amo. Amo huyu namba 3 huyu huku. Huyu anawahi kushangilia yeye. Alafu huyu Amo huyu.
kwanza kwa NBC Premier League,
Uzi.
Si unaona?
So Amo.
Yeye anawahi kwenda kushangilia yeye. Alafu kaenda kupiga saluti eti kama yeye.
Premier League Super League.
Amo anapenda kiki.
Anagemoja au alimwekea Faisal,
Ama goli huku Ulaya wayaoni jamani.
Kudadeki.
pale
Kudadadeki.
anatuma risasi moja ya moto
Anasema kipa mzembe.
Kudadadeki. Kudadeki.
chini,
Huyu kipa anaweza kuwa man of the match ila amejaribia.
iliyofanywa na Faisal,
Ah, shakaka hayo makombora wewe kaka.
mashuti ya kinyuma
Faisal anatakiwa aongeze miongoni mwa nchi zinazomiliki silaha za nyuklia. Faisal awekwe kama miongoni mwa nchi ambazo zinamiliki makombora hatari ya nyuklia. Hili ni kombora, yani kwa kutoka Urusi na Marekani, nchi inayofuata kumiliki silaha za nyuklia ni Faisal. Tufanye hivyo.
wanafurahi kupata burudani
Pole baba Ahmada, umeelewa?
Morrison alijua kabisa, angalia hiyo hapo.
Sasa lakini
Kama
Angalia, umeiona hiyo? Hiyo ya Dube.
alikwenda
Umeona Dube hiyo hapo.
hii mwamuzi kawa nyuma hii.
Kawanyima hiyo hapo. Hiyo hapo kamvuta kabisa nguo. Hiyo hapo.
mwamuzi referee akatafsiri ni fair challenge.
Nilikwambia hiyo. Umeona?
Arajiga, lete Arajiga.
Araji.